Mwenyekiti wa timu ya Yanga Sport Club na huyo basi mwingine bali ni Engineer Hersi Said. Inaonekana kwamba yumo katika mkutano unaofanyika pale nchini Misri katika siku ambayo ni ya kupanga makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambaye ameenda pale kama mgeni mwaliko ambaye atashuhudia upangaji huu wa makundi katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 ambayo ataanza kufanyiwa kazi katika mwezi Disemba katika hatua ya group stage. Hii shughuli inafanyika katika siku ya Jumatatu ya tarehe 10 mwaka 2024 kuanzia majira ya saa 8 mchana pale nchini Misri, ambapo tunatarajia kwamba timu zetu za taifa Simba Sport Club pamoja na Yanga Sport Club zitakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zitapangiwa makundi yao na kujua timu gani ambazo zitaenda kwenda kucheza nazo, ambapo timu ya Yanga Sport Club ambayo inashiriki klabu bingwa barani Afrika inaweza ikaja kukutana na timu kubwa kama vile Esperance de Tunis na Mamelodi Sundowns na Al Ahly, kutokana na kwamba kwa ploti ambazo zimewatenganisha na timu hizo. Lakini vile vile kwa timu kama vile Simba Sport Club inaonekana kwamba katika hatua hii hapa mwanzoni kwake itakuwa ni kitonga, kwa sababu katika kundi lake ambalo ameweka kwenye ploti yuko na timu kama vile USM Alger na Zamalek Football Club ambazo ni kubwa sana hapa barani Afrika. Ukichukulia na kwamba katika mchezo kati ya timu ya Al Ahly dhidi ya timu ya Zamalek, Zamalek aliweza kuifunga timu ya klabu bingwa na ya Al Ahly. Hivyo basi timu ya Zamalek ni kubwa sana kwa timu ya Simba Sport Club, au wapo sawa katika ubora wao. Hivyo basi katika hatua zinazofuata, nikimaanisha kwamba katika hatua baada ya group stage kuna uwezekano mkubwa sana wa timu hizi kuja kukutana, ambapo ushindani utazidi kuwa ni mkubwa sana. Kama ni mara yako ya kwanza kufanya channel yangu, unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare.